Nao watueleze kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mlandege na wamejipangaje. Coach, karibu sana, mbele yako ni waandishi wa habari na wako tayari kusikiliza kuelekea mchezo kesho.
Asante sana. Sisi kama klabu ya Chipukizi tumejiandaa vya kutosha. Nadhani tumepata recovering days baada ya mechi mbili ambazo zilikuwa very intensive kati ya Vital'O ya Burundi. Mechi ya pili ilikuwa ni dhidi ya Azam. Ukiwakuta kwa ukubwa na uzito wa timu mbili tumekutana nazo, kwa vijana wetu hatukuwa katika hali nzuri sana, maana ilikuwa hakuna ile time interval baina ya mechi na mechi, lakini kutokana na mechi hizi mbili tumepata siku 4 za maandalizi katika uwanja wa mazoezi. Tumejitayarisha kimbinu na kiufundi na pia mtimamu wa mwili. Kwa hiyo tunacheza dhidi ya ndugu zetu wa Mlandege tukiwajua tu katika ligi ya PBZ hapa Zanzibar. Ni mechi ambayo kwetu sisi ni muhimu sana kwa group stage iliyopo. Kwa hiyo tumejiandaa kupata ushindi katika mechi hii.
Coach, kuna wachezaji pengine kutokana na tough game ambazo zimepita, kuna wachezaji labda watamisi katika mchezo unaofuata?
Ni ukweli usiojificha, tutakuwa na rotation katika timu yetu. Kwa maana kwanza tulipa nafasi vijana wetu ambao waweze kupata uzoefu wa mechi hizi za Mapinduzi Cup, kwa maana mechi za kitaifa na kimataifa, na kwa kaliba ya timu ambazo tumecheza nazo. Kwa hiyo kwa mechi hii ya Mlandege ambayo ina umuhimu katika group stage tulio, tunategemea kuchezesha wachezaji wetu ambao ni wakomavu na uzoefu katika ligi. Kwa hiyo tutegemee mechi nzuri ya ushindani na kupata matokeo katika mechi hii.
Swali kwa coach.
Mwalimu, labda tuzungumzie tu kwa mashindano kwa ujumla, labda unayaonaje, na kama mwalimu unahisi kuna kitu chochote umeongeza kuelekea kutokana na kwamba sasa umepata kucheza na timu ya kubwa za kimataifa?
Asante kwa swali. Kwa kweli mechi ambazo zinaendelea kwa sasa kwa mwaka huu 2023-24 katika Mapinduzi Cup, hasa ukizingatia kwa miaka 60 ambayo tunahitimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, mashindano yamekuwa ni mazuri sana, na hasa kutokana na ukubwa wa timu ambazo zipo, lakini pia ule uwepo wa timu za kimataifa kutoka nje ya Tanzania. Sisi kwetu kama walimu inatuongezea elimu ya kufundisha kwa wachezaji wetu, lakini pia wachezaji wetu wanapata kitu cha kujifunza katika mashindano haya. Kwa hiyo niseme mashindano yamekuwa ni mazuri na yamekuwa bora kama miaka mingine ambayo imetangulia.
Swali jingine kwa coach.
Mwalimu, kuna ugumu kiasi gani kucheza na timu ambayo mnafahamiana, ikiwa na maana kwamba mnatoka kwenye ligi moja?
Ugumu uliopo ni kwamba tunajuana kiufundi na kimbinu. Ni kweli sio katika mechi yetu dhidi ya Mlandege, miango yote ambayo tumekutana nayo katika mashindano ya ligi ama iwe katika Mapinduzi, ni timu ambazo tunafahamiana. Kwa hiyo ugumu ni kwamba kila mtu anamjua mwenzake kimbinu na kiufundi. Ni tofauti na timu kama za Vital'O au Azam ambao kwa mara kwanza tunakutana nazo hawatujui. Na sisi tunajuana kwa kusoma kama kwa taaluma za kielimu kama walimu, lakini kwa wachezaji wanakuwa hawana uzoefu kwamba wamepata kucheza nao au kuwaona na kama vinginevyo. Lakini kwa mtu ambaye tayari umecheza naye una feel ile hata temperature na tempo ya mechi, hawana pressure tu. Kwa hiyo tutegemee mechi nzuri katika kesho dhidi yetu na dhidi ya Mlandege.
Swali la mwisho kwa coach. Tumkaribishe kapteni hivi sasa naye atueleze namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Nianze usimu zipende.
Karibu.
Alhamdulillah, kwa majina naitwa Isa Haidar Down, team captain Chipukizi. Alhamdulillah, nafikiria tumejiandaa vizuri, walimu wetu wamerekebisha makosa ambayo tumeyafanya katika mechi mbili zilizopita, na kikubwa zaidi wametusisitiza kwamba hii ni fainali yetu, ni fainali yetu, kwamba hatujawahi kufika kwenye hatua ambayo inafuata. Miaka yote Chipukizi tunatolewa hatua makundi. Kwa hiyo nafikiria mechi ya kesho ni ya kujitoa kwa hali yoyote yani. Lazima tuondoke na ushindi. Draw hatuwezi kusonga mbele. Kwa hiyo maana ni ushindi na kusonga mbele.
Swali kwa nahodha.
Kwenye hiyo nadhiri ya kusonga mbele, kwa sababu ni kama mnahitaji kuvunja rekodi yenu wenyewe ya kuto kusonga mbele kwa miaka iliyopita kuishia kwenye hatua ya makundi. Kama wachezaji, inatengeneza pressure ya aina yoyote kucheza kwenye mechi ya leo, ya kesho?
Uzuri kwamba wachezaji wote wana uzoefu, kwa hiyo nafikiria haina pressure kwa sababu kwanza tunacheza na watu ambao tunajuana. Kwa nafikiria ni hali tu ambayo inajengeka pale na walimu wanatujenga. Nafikiria na kapteni pia tunazidi kuhamasishana pale tukiwa kambini kuja kucheza mechi kesho na kuimaliza mapema inshallah.
Swali jingine kwa nahodha. Mwalimu. Sawa, coach pamoja na nahodha, tukushukuruni na tukutakieni kila la heri.